Wazima. Na kwa nini elimu ya watu wazima? Ni kwamba wizara yetu imekuwa ikishirikiana na washirika wa maendeleo mbalimbali katika kuendeleza elimu kwa watu wazima. Kama mnavyofahamu kwamba elimu ya watu wazima ilianza miaka ya zamani sana na baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao alipenda sana kuhakikisha kwamba Watanzania wote katika ngazi zote wanafahamu kusoma na kuandika, na hilo limeendelea. Of course katikati kulikuwa limelegea kidogo, lakini sasa hivi kwa kupata misaada kutoka nchi mbalimbali ikiwemo serikali ya Sweden ambao wamekuwa marafiki wa maendeleo wa karibu sana na nchi yetu ya Tanzania, wameona ni muhimu kuwepo na hii warsha ambapo wataalamu kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Ujerumani, Sweden na nchi za SADC wakutane na kujadiliana namna gani wataweza kuendeleza elimu ya watu wazima katika maeneo yetu. Semina hii ni muhimu sana na itaendelea kwa muda wa siku 3, na mwisho wa semina hii tunategemea kwamba watatoka na mikakati mbalimbali itakayowezesha nchi zetu hizi kuendeleza elimu ya watu wazima. Na kama tunavyojua kwamba tukitaka kuleta maendeleo ya kweli nchini ni lazima tumshirikishe kila mtu katika eneo lake, na huwezi kumshirikisha mtu kama hana elimu. Kwa hivyo tunajitahidi kusema kwamba Watanzania wote na watu wanaotuzunguka waweze kupata elimu katika ngazi zote na waweze kushiriki katika masuala ya maendeleo kwa pamoja.
Asante sana.
Na kwa hiyo tunadhani kusanyiko hili linahusiana na lile baraza lenyewe la umoja wa vyuo vya umoja wa elimu ya watu wazima, International Council for Adult Education.
Mambo ya kilimo, mambo ya uvuvi, ya ufugaji yatafanyika.
Hili baraza limeundwa miaka ya 60 na wengi hawafahamu kwamba Mwalimu Julius Nyerere ndiye alikuwa rais wa kwanza wa International Council of Adult Education, na Tanzania hata sasa hivi yeye ni rais wa heshima wa baraza hilo.
Zipo kuanzia wiki 2 mpaka hizi kozi, kozi za wiki 2 mpaka miezi 4, lakini vile na kozi za mpaka miezi 3, na kozi ndefu ni zile za miaka 2 mpaka miaka 3.
Kwa hiyo kusanyiko hilo kufanyikia hapa linaloandaliwa na ICAE hilo baraza wakishirikiana na Karibu Tanzania Organization, wakishirikiana pia na taasisi inayohusiana na vyuo vya maendeleo nchi Sweden, na kwa msaada wa ufadhili wa shirika la msaada la Sweden SIDA.
Na tunachofanya sasa hivi ni kwamba tunajaribu mpaka ile yeah. Tunachofanya ni kwamba tunajaribu kuhuisha vitabu. Zamani ulikuwa unasoma ni mtaala ambao ulikuwa hauwapi award. Kama tumetia award inaweza kuwa wakati ulikuwa unapata cheti na uwezo wa certificate performance.
Ni tukio muhimu kwa Tanzania miaka 50 baada ya kampeni ya elimu ya watu wazima. Tukumbuke mwaka 69 kwenye salamu zake za mwaka mpya, kwa pia mwaka 70 Julius Nyerere Mwalimu baba taifa aliutangaza mwaka 70 kuwa ni mwaka wa elimu ya watu wazima, na tangu hapo kumekuwa na kampeni nyingi za elimu ya watu wazima.
Sasa hivi tunajaribu kuhuisha mtaala na tuliutangaza kwamba Kiswahili ili watu wengi zaidi waweze kusoma na kuelewa, na umechukua mfumo wa na tunauwezesha mtoto jinsi ambavyo kitaaluma tunachofundisha.
Tanzania tulikuwa wa kwanza katika miaka ya 80 katika kujua kusoma na kuandika miongoni mwa raia wake.
Kujua Kiingereza.
Sasa hivi tumeshuka. Kwa hiyo hii ni moja ya juhudi za kuibua tena, kufufua, na serikali hii ya awamu ya 5 imeviimarisha vyuo vya maendeleo ya wananchi, vimekarabatiwa na wengi wanajiunga na vyuo hivyo.
Yeah.